Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi 'azzama al-Qur'ana wa sharrafahu wa 'azzama laylatal qadri ala sa'iri layali. Wassalatu wassalamu ala rasulil karim alladhi unzila alayhi al-Qur'anu. Salawatu rabbi wa salamu alayhi alladhi qala rabbul izz wal jalali qaila lah inna anzalna alayka al-Qur'an mubarakun liyadabbaru ayatihi wa liyatadhakkara ulul albab. Wa ala alihi wa sahabihi alladhina tamassaku bihi hatta fazu wa najahu wa kanu minal muttaqin wa kanu minal falihin. Amma ba'd. Ndugu zangu katika dini, tumesoma jana kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu, juzi katika tafsiri tumewafikiwa na Mwenyezi Mungu tukasoma inna anzalnahu. Tulisoma mpaka hapo, tukaweka ahadi ya kwamba leo kwa taufiki yake Mwenyezi Mungu tutasoma fi Lailatul Qadr. Kwa hiyo aya moja hiyo itakuwa imekamilika kwa leo inshallah. Fi Lailatul Qadr ni kule alipoanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba inna anzalnahu, hakika tumeiteremsha Qur'ani fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Neno qadri ni cheo, ni adhamatu wa sharafa, wa sharaf, kwamba ni cheo, na kwa ni masdari inafahamika, ni masdari ya qadara yaqduru au yakdiru, kwa itakuwa ni qadaran au qadaran, ni masdari yake, tofauti na kadira yakdaru. Ikiwa ni kwa hivyo, inakuwa na maana ya kwamba ima ambazo tutakazoziona hapa inshallah. Kuna namna nyingi kwamba kwa nini huu usiku umeitwa ni usiku wa cheo. Yani huu usiku kwa nini umeitwa Lailatul Qadr, sio usiku wa cheo? Kwa nini umeitwa Lailatul Qadr? Ziko sababu nyingi, ziko sababu tatu kwamba wanawazuoni wametofautiana. Sababu ya kwanza imeegemezwa katika surati Dukhan, na sababu hii inapelekea kwamba Lailatul Qadri maana yake ni usiku wa kukadiriwa mambo yote ya wanadamu. Lailatul Qadri, usiku wa kukadiriwa mambo yote ya wanadamu. Kuna aliyesema hivi, ni ikhtilafu ya kwanza, si ikhtilafu mbaya, ndio kufahamu. Kwa nini? Kwa sababu kuitwa Lailatul Qadri, huyu amekusudia kwamba ni usiku ule wa kukadiriwa, na ushahidi wake akawekea ni surati Dukhan aya ya 4. Surati Dukhan aya ya 4. Sumiyat, pale anaposema Mwenyezi Mungu inna anzalnahu fi lailatil mubaraka. Inna anzalnahu fi lailatil mubaraka, tumeiteremsha katika usiku wenye kubarikiwa. Qur'an ni kwamba ule usiku wenyewe umebarikiwa.
Lakini mwisho kwenye aya 4 akasema fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo yanatenganishwa, napambanuliwa, lapambanuliwa kila jambo lenye kuhukumiwa. Kwa sura hiyo wakasema wanawazuoni kwamba sumiyati Lailatul Qadri liannaha lailatu taqdiri al-umuri wal ahkami, imeitwa Lailatul Qadr kwa sababu ni ule usiku wa kukadiriwa mambo na hukumu, mambo mbalimbali ya wanadamu hukadiriwa. Tena akasema Ata ibn Abi Rabah, tunapomtaja huyo Ata ibn Abi Rabah ufahamu kwamba ni yule mwanafunzi wa Abdullah ibn Abbas, katika wanafunzi wakubwa, na huyu ni mufassiri katika wafasirini. Kwa hiyo kama ni mwanafunzi wa sahaba, maanake huyu ni katika tabi'in la kwanza, lakini yupo katika kurunu mufaddala, zile karne tatu, thalathatu kuruni mufaddala, karne tatu ambao watu wake ndio watu wa kikweli katika Uislamu. Ata bin Abi Rabah yeye kapokea kwa shekhe wake, kwa mwalimu wake ambaye ni Abdullah bin Abbas, akasema inna Allaha qaddara ma yakunu fi kulli tilka sana min matarin wa rizqin wa ihya'in wa imatatin ila mithli hadhihi layla min as-sanati al-atiya. Mwenyezi Mungu kwamba anakadiria mambo yote katika mwaka huu, katika ule usiku mmoja. Yani kifika Lailatul Qadr ni kwamba mambo yote hukadiriwa, viumbe wote, uhai, riziki, mauti na kadhalika, mpaka itakapofika usiku tena wa Lailatul Qadr wa mwaka utakaofuata. Kwa hiyo kwa mwaka huu usiku wake wa Lailatul Qadr ni Lailatul Takdir, ni ule usiku wa kukadiria. Kwa sura hiyo sasa Ata ibn Abi Rabah yeye atakuwa anakusudia fi Lailatul Qadri, maana yake ni kwamba ni katika usiku wa kukadiriwa viumbe mambo yao yote. Imeleka hapo. Isipokuwa unaweza ukapata utata. Ukapata utata Mwenyezi Mungu pale anaposema inna kulla shay'in khalaqnahu biqadarin, hakika sisi kila kitu tumekiumba kwa kukikadiria. Kila kitu. Ina maana qadar ilitangulia kabla ya kuumbwa chochote, sio? Qadar ilikuwa kabla ya kuumbwa mbingu na ardhi. Mbona sasa twasema Lailatul Qadri ndio usiku wa kukadiriwa? Kwanza sijasema mimi, asema Ata ibn Abi Rabah, Na pia kusema hivyo si makosa kama tutakavyoona. Pia ni sunnatullahi fil ladhina khalau min qablu wa kana amrullahi qadaran maqdura, si ndio? Ni mwenendo wa Mwenyezi Mungu ambao umepita kwa wale ambao waliopita kabla, na limekuwa jambo la Mwenyezi Mungu ni kadari yenye kukadiriwa. Hapa ina maana qadar ilitangulia, ni jambo la azal kabla khalqi samawati wal ardh. Hiyo niliyoisoma ilikuwa ni Suratul Ahzab aya ya 38. Lakini utata huu wa habari aliyoitoa Ata bin Abi Rabah ameuondosha Fakhru Razi mwenye Tafsirul Kabir. Yeye anasema hivi, Wa'lamu anna takdira Allahi la yahduthu fi tilka al-laila, jua kwamba kukadiria Mwenyezi Mungu mambo ya viumbe wake wote haizuki kadari katika usiku huo wa Lailatul Qadr. Sio kwamba ndio inaanza kadari kuzuka katika usiku huo. Fa innahu ta'ala qaddara al-maqadira qabla an yakhlaqa samawati wal arda, Mwenyezi Mungu amekadiria makadiri yote kabla an yakhluka, kabla hajaumba, kabla ya kuumba nini? Mbingu na ardhi. Kabla an yakhlaqa, khalaqa yakhluq, kabla yakhluqa samawati wal ardhi fil azal, katika azal. Balil murad, bali kusudio la kwamba kuna at-takdir, kukadiriwa fi lailatul qadr, katika usiku wa usiku wa cheo, idhaharu tilka laila til maqadir, ni kudhihirishwa makadiri yote Mwenyezi Mungu alokadiria viumbe wake katika ule usiku wa Lailatul Qadri, yote yanadhihirishwa lil malaika, mbele ya malaika wa Mwenyezi Mungu fi tilka laila. Na hiyo ndio maana waliokwenda nayo kwamba fiha yufraqu kullu amrin hakim, ndani ya usiku huo kuwafarakanishwa, kuwapambanuliwa, kuwatawanywa kila kitu chenye kuhukumiwa. Kwa hiyo hapa umepata picha kwamba fi lailatil qadr, katika usiku wa kukadiriwa, wako walio kwenda hivyo, katika usiku wa wenye kukadiriwa mambo. Qadr ni masdar, alaka yake ni mafuulia, kwamba kwa maana usiku wenye kukadiriwa mambo, majazul aqli. Bi an yaktubaha fi lawhi mahfudh, kwa kuandikwa hayo mambo kwenye lauhi mahfudh. Lauhi mahfudh Mwenyezi Mungu mwenyewe anajua ndio kuandikwaje, Ndio tukasema usiseme ni ubao, utafinya fahamu yako kuhusu lauhi mahfudh, kitu ambacho ardhuha ka ardhi, ardhuha mashriq, ardhuha samawat, tuluha baina samai wal ardh, urefu wake ni baina ya mbingu na ardhi, wa ardhuha baina al-mashriq wal maghrib, upana wake ni kati ya mashariki na magharib. Hii hakika yake kuandikwaje na nini, hayo ni katika masaili al-uluhiyya, ni mambo ya kiungu. Kuna ilmu ambazo Mwenyezi Mungu amezificha, amegusisha tu wanadamu, alafu mwenyewe kazificha. Kwa nini azifiche? Ili uungu wake ubakie. Sasa ukijua kila kitu cha Mungu, itakuwaje? Lazima yeye afikie kwamba ndio alimul ghaibi wa shahada, mjuzi zaidi. Kwa hiyo kuandikwa ile siku ya Lailatul Qadr, makadir yale ambayo yanadhihirishwa mbele ya malaika huandikwa, lakini makadiri, kila mtu makadiri yake ni tangu azal. Nadhani hapo tumekwenda vizuri pamoja. Hiyo ni namna ya kwanza. Masala ya pili au ikhtilafu, masala ya pili kuhusu kalima Lailatul Qadr, inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika tumeteremsha Qur'an katika usiku wa cheo. Kuna ambalo sema kwamba Lailatul Qadri ni sharafu na adhama, ndio cheo, ukubwa na utukufu. Lailatul Qadri, yani ule usiku wa cheo kikubwa sana, usiku wa utukufu usiofanana na utukufu wowote, usiku ambao ni mkubwa kuliko usiku nyingine zote, pamoja na kwamba usiku wa kwanza kwa utukufu wanawazuoni husema ni Lailatu Miladi Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ni usiku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na ukifananisha na Lailatul Qadr, Hiyo Lailatul Qadr yenyewe pata utukufu kwa sababu Mtume anapewa utukufu siku ile, si ndio? Anapewa Qur'ani siku ile. Kwa hiyo Lailatul Milad, usiku wa kuzaliwa huyo ambaye atapewa utume, atapewa Qur'an, Qur'ani inashuka kwa ajili yake, basi ambao Qur'ani imeshuka katika Lailatul Qadr, lazima ule usiku wa kuzaliwa kwake iwe ni usiku ambao ni mtukufu sana. Kwa hiyo Lailatul Qadr, usiku wa cheo, hii ni maana nyingine. Lailatul Qadr maana ya kwanza, usiku wa kukadiriwa, ni Lailatul Maqadir. Wa pili ni Lailatul Sharafin wa Adhamatin, ni usiku wa utukufu na ukubwa. Yeye kaegemezea wapi? Hoja yake ameegemezea pia kwenye aya Lailatul Qadri khairum min alfi shahr. Hapo Lailatul Qadr ni bora kuliko miezi 1000. Sasa hii khairum min alfi shahr ikampelekea huyo Shihab ibn Shihab Az-Zuhri al-Qurashi, Abu Bakar al-Madani, Imamu Zuhri, aseme kwamba aende na tafsiri hii tunaokwenda nayo kwamba fi Lailatul Qadr, katika usiku wa cheo. Utaona kwamba asili yake ni mbali. Imamu Zuhri huyu alizaliwa, ndio yule tulosema tumeshamzungumza sana, shekhe wake Imamu Malik bin Anas, naye mwenyewe kasoma kwa maswahaba chungu nzima. Kwa hiyo huyu ni katika tabi'in. Kwani unajua alizaliwa siku anakufa Bibi Aisha. Kwa hiyo atakuwa ni katika tabi'in Imamu Zuhri, na ni katika thika, yani watu wa hadithi wana watu wao kwamba huyu ni mkweli katika maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mmojawapo ni huyu Az-Zuhri. Kwa hiyo akasema ni Lailatul Adhama wa Sharafi, kutokana pia na lugha pia inakubali. Ukisema li fulani qadrin inda fulani, fulani ana cheo mbele ya fulani. Kwa hiyo Lailatul Qadr ikawa ni usiku wa nini? Cheo. Kwa hiyo inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Hoja hii imejengewa kwenye misingi imara, kwenda na tafsiri ya inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, haika tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo, badala inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika tumeteremsha Qur'an katika usiku wa kukadiriwa watu mambo yao. Pia ndiyo ni sawa, lakini hoja huyu kaziweka nzito. Kwa nini? Kwa sababu ni usiku wa cheo kwa fa'il, kwa fi'ili, fa'il na mafuul. Ni usiku wa cheo kwa fi'ili, fa'il na mafuul, kwa kitendo. Kwa kitendo vipi? Man ata fiha bitaa swara dha qadrin wa sharafin, yule ambaye atakayeuendea usiku ule kwa kufanya twaa mbalimbali, basi yeye atakuwa ni mwenye, huyu ni faili. Sasa yule twende na huyo faili, man ata fiha bitaati swara dha qadrin wa sharafin, atakayeuendea usiku huo kwa kufanya twaa, kufanya ibada mbalimbali, atakuwa mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwenye cheo kikubwa. Mbele ya Mwenyezi Mungu ni mwenye cheo kikubwa. Kwa sababu gani? Kwa sababu ni usiku ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam kasema, man qama lailatal qadr imanan wa ihtisaba ghufira lahu ma taqaddama min dhanbi, Yule ambaye atakayesimama usiku wa Lailatul Qadr hali ya kuamini na hali ya kutaraji malipo, basi husamehewa yaliyotangulia katika madhambi yake. Ni usiku wa kusamehewa dhambi. Kama ni usiku wa kusamehewa dhambi, basi fa'il, yule mtendaji, yasiru hinaidhin, atakuwa wakati huo yasiru hinaidhin dha sharafin, dha qadrin wa sharafin, atakuwa ni mwenye cheo kikubwa na utukufu mkubwa. Kwa hiyo hapo ikapelekea, kwa sababu mtendaji anapata, mwenye kufanya ibada katika usiku ule anakuwa na cheo kikubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Ikawa ule usiku ukaitwa usiku wa cheo. Ndio hapo ikawa ni tafsiri yake ni fi lailatil qadr, katika usiku wa cheo. Lakini ukiangalia fi'li, upande wa fi'li, ata'atu laha fi tilka al-laila qadrun zaidun wa sharafun zaidun. Twaa, yani ibada katika usiku ule, ibada yoyote unaifanya katika usiku ule kumtii Mwenyezi Mungu, basi ibada hiyo katika usiku ule inakuwa na cheo kikubwa sana, inakuwa na hadhi kubwa mbele ya Mwenyezi Mungu. Unaweza ukafanya raka mbili lakini zikawa na malipo ya ajabu kwa sababu uko ndani ya usiku ule. Ukamtaja Mwenyezi Mungu ndani ya usiku ule ukawa na malipo ya ajabu. Kwa hiyo hapa ni qadarin fi sharafin, fi fi'lin, na qadarin fi fa'ilin, na qadarin fi maf'ul. Ni cheo kwa kitendo chake mtu atakachofanya, cheo kwa mtendaji, lakini pia ni Lailatul Qadr, usiku wenye cheo kutokana na mafuul. Mafuul wetu hapa wawili nani? Ni Qur'an. Qur'an imeshushwa katika usiku huo ambao ni kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulul albab. Ni kitabun, kitabu imekuja kwa nakara, nakara litadhim au nakara li nauia, kwamba kitabu cha pekee ambacho hakuna aina ya kitabu kama hicho. Imekuja kwa nakara tu ambayo nini? Nauia min anwa'il mukhassas, au ikaja kwamba kwa taadhim, kitabun, kitabu kitukufu mno ambacho anzalnahu ilaika, tumekiteremsha kwako. Kitabu chenyewe mubarakun, chenye kubarikiwa sana. Kama ni mubarakun, utakaposoma Qur'an unapata baraka. Wa idha qara'ta al-Qur'ana ja'alna bainaka wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah hijaba mastura. Ndio kuna aya kama hiyo. Utakaposoma Qur'an, ja'alna bainak, tunaweka tunajalia baina yako wa baina alladhina la yu'minuna bil akhirah, na baina wale ambao hawaiamini akhira, hijaban mastura, pazia, kizuizi chenye kustiri, si kizuizi chenye kustiriwa, ni fa'il bimaana maf'ul, majazu la akili. Kwani kitabu anzalnahu ilaika mubarakun, unaona hapo, kwa sababu ni kitabun mubarakun, inna anzalnahu fi lailatil mubarak, kitabu chenye kubarikiwa. Kama kimebarikiwa basi ni kitabu dhu qadrin wa sharafin, ni kitabu chenye cheo na chenye utukufu mkubwa. Kwa hiyo kwa sababu kitabu hiki kimeshushwa katika usiku ule, ndio sababu akasema kwamba ile Lailatul Qadri ni usiku wa cheo. Yote yanakusanya kwamba ni usiku wa cheo kwa sababu Kumeshushwa kitabu cha cheo, kitabu chenye utukufu, kitabu ambacho ni nauia cha pekee. Hiyo ni sura 29, aya 29 sura Swad. Swad ni sura 38, sio? Kitabun anzalnahu ilaika, kitabun anzalnahu ilaika mubarakun liyadabbaru ayatihi waliyatadhakkara ulil albab. Na ili kwa kitabu tumekisha kwako ili wafanye tadabburi aya zake, liyadabbaru, wazizingatie, wasome kwa mazingatio aya zake, waliyatadhakkara ulul albab, na apate, ili apate ukumbusho watu wenye akili. Lakini kitabu kile sasa imeitwa ni usiku wa cheo kwa sababu kitabu kile aliyeshushiwa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio ile Jibril anasema qalabtu dunya mashariqaha wa magharibaha falam ajid rajulan afdala min Muhammad, nimegeuza dunia mashariki na magharibi, sijakuta mtu ambaye ni mtukufu, mtu bora kuliko Muhammad. Inna a'tainaka al-kauthar, hakika wewe Muhammad tumekupa kheri nyingi sana sana za ajabu ambaye hajapewa mtu mwingine yoyote. Sasa huyo aliyepewa kheri hizo zote, usiku ule kinashushwa kitabu ambacho kitabu hicho ndio kitabu chake atakachokabidhiwa yeye. Kwa lazima iwe ni Lailatul Mubarak, usiku wa cheo, usiku uliobarikiwa, Lailatul Qadr, usiku wa cheo kwa sura hiyo. Tuelewana mabwana? Maana ya tatu ya usiku huu umeitwa ni usiku wa dhiki. Maanake kadri ni kule uchache, yani kule dhiki kubanika sana ni kadri pia. Liunfiqu dhu sa'ati min sa'ati wa man qudira alayhi rizquhu. Unaona, wa man qudira, ile qudira ndio iliyowakilisha kadri pale. Wa man liyunfiqu dhu sa'ati min sa'atihi, Qur'an anasema atoe mwenye uwezo kutokana na uwezo wake. Kitoa toa kwa uwezo wako. Wa man qudira alayhi rizquhu, na ambaye imedhikika, imebanika kwake, yani kwake imekuwa chache riziki yake, falyunfiq mimma atahu Allah, atoe kile kutokana na kile alichompa Mwenyezi Mungu. La yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi ila kwa kile alichoipa hiyo nafsi. Sajalullahu ba'da usrin yusra, Mwenyezi Mungu atajalia baada ya uzito, baada ya dhiki faraja. Suratu Talaq aya 7. Aya hii imeweka neno ambalo ni kudira, sawa eh? Qudira binau la majhul la qadara, na qadara ni yaqduru au yaqdiru qadran, ndio unapata qadri, sio? Kwa hiyo kwa kuwa kuna neno hili kali kudira, ambao tafsiri yake ni kubanika katika riziki, wa man qudira alayhi rizquhu, na ambaye imekuwa chache, imefanywa imebanwa riziki yake, falyunfiqu mimma atahu Allah, atoe kile Mungu alichompa. Sasa kwa nini imeitwa Lailatul Qadri, yani usiku ule wa kubanika, kuminyika, usiku wa kubana, Lailatul Qadri ni kwa nini? Sababu kubwa, tanazzalu almalaikatu waruhu fiha, wanashuka malaika, hushuka malaika wote na Jibril ndani ya usiku huu.
Kwa hiyo kwa sababu ya tanazzulul malaika, ya kushuka malaika, lakini warohu fiha, na Jibrili ndani ya usiku huo, basi ule usiku ikawa ni kwamba kunaambiwa kwamba malaika wanakuwa wengi, kama tungewaona kwa macho ungeona hakuna sehemu inayotosha katika ardhi kukanyaga. Ndani ya ule usiku kila mahala, kila sehemu imekuwa ni malaika, ni malaika, ni malaika. Ndio maana ikaitwa Qadri, kwa maana ya kule kudhikika. Utaona hasa Qadri imeachiwa upana, ni neno upana, ndio fi lailatil qadr. Ndani yake kumbe kuna ujumbe kuhusiana na kushuka malaika, lakini pia kumbe kuna ujumbe wa utukufu wa Mtume Muhammad, lakini pia kuna ujumbe wa utukufu wa Qur'an. Lakini si hivyo tu, kwamba kumbe kuna ujumbe wa kadari za Mwenyezi Mungu, makadiri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni katika Lailatul Qadr, ule usiku wa cheo. Kwa utaona Lailatul Qadr imekusanya mambo mengi sana ndani yake, wanashuka malaika, lakini ndani yake ni salamu ni hiya hata matla'il fajr, ni amani tupu tupu usiku huo mpaka mapambazuko ya alfajir. Kwa hiyo ni usiku mkubwa, na ndio usiku ambao fiha yufraqu kullu amrin hakim. Tumeshaeleza sana hapo, Mwenyezi Mungu atuwafikishe. Lakini hii ni inna anzalnahu fi lailatul qadri, hakika tumeiteremsha Qur'an katika usiku wa cheo, na huo usiku wa cheo ni katika mwezi wa Ramadhan kama tulivyopita, shahru Ramadhan alladhi unzila fihi alquran, ni mwezi wa Ramadhani ambayo imeshushwa Qur'an. Lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani pia imeshushwa hii suhufu Ibrahim, zile suhufu Ibrahim, kurasa za Nabiullah Ibrahim alayhi salam zimeshushwa kwenye Ramadhani, katika siku ya mwanzo ya mwezi wa Ramadhani, Ramadhani moja. Ile Ramadhani moja ndio imeshuka suhufu Ibrahim. Ramadhani 6 imeshuka Taurati ya Nabiullah Musa alayhi salam. Ramadhani 16 imeshuka Injil. Ramadhani ya 24 tunaambiwa ndio ilishuka Qur'an, usiku wa ile Ramadhani, Laila, kwamba mwanzo wa Ramadhani kama hivyo. Kwa hiyo utaona mwezi wa Ramadhani umekusanya fawaida nyingi, isikutatize kwamba imeshuka tena 14 tunakuja. Baada ya hapa kusoma hivyo, darasa yetu ni fi Lailatul Qadr. Hii Lailatul Qadr sasa ushajua picha yake, contents za huu usiku, vitu ambavyo hupatikana ndani ya huu usiku, wakati wake hasa Lailatul Qadr ni wakati gani? Kuna ambao wanaosema kwamba Lailatul Qadr haipo. Haipo. Haipo kwa maana gani? Ni kwamba kutokana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, innaha kanat fi ahdi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam thumma rufi'at, kwamba ilikuwepo wakati wa Mtume kisha ikaondoshwa, haipo tena. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, kutokana na hadithi ya Mtume, hina talaha rajulan, wakati walipogombana watu wawili. Walipogombana watu wawili, Mtume asema inni kharajtu liukhbirakum bilailatil qadr, mimi nimetoka ili niwaeleze habari ya Lailatul Qadr. Fatalaha fulanu wa fulan, wakagombana fulani na fulani, farufiat, ikaondoshwa. Faasa an yakuna khairan lakum, Huenda kukuondoshwa kukawa ndio kheri kwenu. Hiyo maana hiyo, lakini si sahihi. Hapo kuna ghalati, kuna makosa. Makosa yake ni kwamba waliosema egemeo ni hii hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam wametaka kuwachanganya watu, wameleta ghalat. Kwa nini? Kwa sababu hii hadithi mwisho wake Mtume anasema faltamisuha fil ashri al-awakhir, itafuteni Ramadhani katika kumi la mwisho, fi tasi'ati wasabi'ati wal khamisa, katika 29, 27 na 25. Hadithi ilikuwa ndio hivyo. Kwa hiyo kwamba hii hoja kwamba Ramadhani hii Lailatul Qadri haipo ni hoja ambayo ukisikia usahihi wake ndio huo, ni kwamba Lailatul Qadri ipo, sawa? Na waliosema kwamba Lailatul Qadri ipo, maana tutafuta sasa Lailatul Qadri inapatikana wakati gani, tuitafute tafute vipi? Sawa, ndicho tunachokisoma. Waliosema kwamba ipo Lailatul Qadr, na ndio kauli ya hakika kwamba Lailatul Qadr ipo, wamekhtalifiana. Kuna waliosema huu usiku ni muntakila, ni wenye kuhamahama, takunu fi sanatin fi laila wa fi sanatin ukhra fi lailatin ukhra hakadha abada, inaguragura kwamba inakuwa katika mwaka huu inakuwa katika usiku huu, na mwaka mwingine inakuwa katika usiku mwingine, na hivi ndivyo mpaka mwisho, kwamba kunakuwa na usiku muayyana maalum, lakini kwa mwaka usiku mmoja tu. Hii kauli ya kwanza, takuambia ipi sahihi. Hii ya kwamba ni mara moja katika kila mwaka, usiku ukishafika usiku huu basi asubiri usiku huo mwakani. Kauli hii ni Imamu Malik bin Anas, mwalimu wa Imam Shafi'i rahmatullah alayh, pia Sufyani Thauri, watu wakubwa hao, Imamu Ahmad. Hawa hii ya mwanzo sio kauli yao. Kauli yao wanasema tantakilu fil ashri al awakhir Ramadhana, imeleka hapo. Imamu Malik, Sufyani Thauri, Imamu Ahmad bin Hanbal, wao wanasema Ramadhani ile usiku wa cheo unahama, lakini katika zile siku za mwisho, katika lile kumi la mwisho la Ramadhani, basi ile Lailatul Qadr inahamahama. Kati mwingine inaweza ikawa 23, 21, mwaka mwingine ikawa 23, mwaka mwingine ikawa 25, mwaka mwingine ikawa ni 29. Unafahamu? Maana hizo ndio, mwingine ikawa 27. Kwa hiyo wanaosema kwamba fihi intiqalu Lailatul Qadri, kuna kuhamahama Lailatul Qadr, ni Imamu Malik na Sufyani Thauri na Imamu Ahmad bin Hanbal. Imeeleweka? Sasa kwa kuchukua kauli ya maimamu hawa, maana yake ni kwamba wewe kama waitaka sana Lailatul Qadr, kwa kuzingatia waliosema Lailatul Qadr ni usiku wa mwisho, basi unahitajika kuanzia kumi la mwisho wewe fanye ibada tu, usitake kumbishia Imamu Maliki wala Sufyani Thauri wala Imamu Ahmad bin Hanbal, usitake ligi nao hawa watu. Wewe fanya ibada kuanzia mwanzo kumi la mwisho inaanza, wewe ni ibada, unasimama usiku mfululizo. Kauli ya tatu, Lailatul Qadri tantakilu fi Ramadhana kullihi, kwamba Lailatul Qadri inagura, inahama katika Ramadhani yote. Kwamba kauli hii maana yake Lailatul Qadr si ajabu ishapita kwa kauli hii. Hii Ramadhani ya ngapi? Tunamwomba Mungu iwe haijapita. Si ajabu ile ya mwanzo umefanya mchezo imepita.
Kwamba inahama katika Ramadhani nzima, lakini ni kauli, tutakwambia kauli ipi tuifuate, sawa, kama darsa. Kauli nyingine akasema innaha fi lailatin muayyana la tantaqilu anha abada fi jami'i sinin wala tufariquha, kwamba ina usiku maalum hii Ramadhani haihami milele, kila mwaka ina usiku wake. Nadhani faala hadha fi, tunakwenda na nini na ile kauli ya mwanzo, na hii ni kauli ya mtu mkubwa Abdullah bin Mas'ud, sahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwamba Ramadhani ina siku moja, usiku mmoja tu kila mwaka ndio huo huo. Lakini hawa wengine wanasema katika lile kumi la mwisho inabadilika badilika. Lakini huyo aliosema ni siku maalum hakuainisha kwamba ni siku gani, ni kumi la mwisho, kumi la mwanzo, kumi la kati. Umeeleweka hiyo Lailatul Qadr? Si kama tuelewana. Na kunasemwa kwamba Ibn Masudi aliwahi kusema jambo ambalo Abdullah bin Umar, mtoto wa Saidina Umar, sahaba wa Mtume, shemeji yake Mtume, kwa sababu Mtume kamua dada yake huyo anaitwa Hafsa. Abdullah bin Umar, Umar bin al-Khattab alimpongeza Abdullah bin Masudi aliposema man yaqumu la haula, yani man yaqumu fil haul, mwenye kusimama mwaka mzima, yusibu, hataipata. Wengine wakatafsiri sio mwaka, ni mwenye kusimama katika mzunguruko wote ule wa Ramadhani, hauli Ramadhani, kuanzia Ramadhani ya kwanza mpaka Ramadhani ya mwisho. Yusibuha, ataipata hiyo Lailatul Qadr. Kwa Ibn Mas'ud asema atakayesimama usiku tangu Ramadhani ya mwanzo mpaka ya mwisho, huyo ataipata Lailatul Qadri. Fabalagha dhalika Abdullah bin Umar, likamfikia hilo Abdullah bin Umar. Fabalagha dhalika Abdullah bin Umar, likamfikia hilo Abdullah bin Umar. Faqala yarhamullah aba Abdirrahman, namuomba Mwenyezi Mungu amrehemu sana huyu Ibn Mas'ud. Kasema neno kubwa, lakini hata mimi nakwambia kwamba ukitaka uhakika zaidi, anza Ramadhani ya kwanza unasimama mpaka mwisho, lakini hujachelewa. Ramadhani tuliokuwa nayo anza leo mpaka wa Ramadhani ya mwisho unasimama. Ina maana utakuwa wewe umepatia 100 kwa 100. Nadhani Ibn Mas'ud pia kilichompelekea kusema hivi, au Abdullah ibn Umar kumpongeza na kumwombea dua, ni kwa sababu anajua watu wanatafuta sana na wanahangaika kwamba ni 27, 23, basi wewe simama Ramadhani yote. Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kauli ya Jumhurul ulama, Jumhurul ulama manake ndio kongamano la wanawazuoni, jopo la wanawazuoni wa Kiislamu, ndio kauli ya nguvu. Ukisikia kauli ya jumhuri ndio kauli ya nguvu, kwamba Lailatul Qadri ipo ndani ya mwezi wa Ramadhani, tena katika kumi la mwisho. Pamoja na hayo, hapana, kauli ya jamhuri wamesema neno moja tu, wamesema kwamba Lailatul Qadri inapatikana ndani ya mwezi wa Ramadhani tu. Wengine huwa wanasema kwamba Lailatul Qadri inaweza kupata hata mwezi mwingine wote, lakini kauli ya hakika ni kwamba Lailatul Qadri ni ndani ya mwezi wa Ramadhani. Abu Razini Laqili yeye anasema ni usiku wa mwanzo wa mwezi wa Ramadhani. Kuna mwingine anasema ni mwezi 17, usiku wa 17, manake mwezi 16, sio funga ya 16 usiku wake. Usiku wa 17 Ramadhani ndio kuna Lailatul Qadr, kama ilivyokuwa ndio ile tarehe ya vita ya Badri. Kauli sahihi sasa, Kauli sahih alladhi alayhi al-aktharun innaha fi al-ashr al-awakhir min Ramadhana, kwamba Lailatul Qadri imo katika 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Sasa lakini kuna kitu kimetutisha hapa kidogo. Kwa nini ifichwe fichwe hivi? Na pale Mtume sallallahu alaihi wasallam alipowaambia maswahaba, kharajtu liukhbirakum Lailatul Qadr, nimetoka niwaambie habari Lailatul Qadr haswa ni siku gani? Lakini fatalaha fulanun wa fulanu, wakagombana fulani na fulani, farufiat, ikaondoshwa kichwani mwangu, manake imeondoshwa kwenye kichwa chake Mtume. Malaika. Lakini ilikuwa waambie Lailatul Qadr ni siku fulani. Badala yake sasa akaambia, lakini bwana, iltamisuha fi awakhir al-ashri fi Ramadhan, itafuteni katika zile siku za tarehe za usiku wa mwisho ule wa Ramadhani, yani 9, 7, 5, kwenye 10 la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Lakini mbona kumefichwa mambo namna hii? Ndio kanuni, kullama zada iqtina'u fi shay'in zada fihi ikhtifa, kila kunapozidi kupatikana faida kwenye kitu, basi kile kitu kinazidi, ndio kinapozidi kufichwa, ule uficho wake unazidi. Kullama zada iqtina'u fi shay'in, kullama zada iqtina'u fi shay'in zada fihi ikhtifa'u, kila kunapozidi kupatikana faida kwenye kitu fulani, basi hicho kitu kinazidi kufichwa. Thamani ya kitu inapozidi inafichwa, ndivyo sivyo? Ndio maana madini unayatafuta, unachimba huko chini kabisa. Thamani ya kitu inapozidi inafichwa, lakini umuhimu wa kitu kinapozidi inawekwa wazi. Kuna thamani na umuhimu. Maji ni muhimu, lakini dhahabu ni ya thamani kubwa sana. Huwezi ukaniambia utauza maji na mimi nipate kilo moja tu ya dhahabu, wewe uwe na tani milioni tani ngapi? Unkuti. Ndivyo sivyo? Kwa hiyo thamani ya kitu kinapozidi, basi ndipo inapozidi nini? Kufichwa kwake. Basi ndio hivyo hivyo Lailatul Qadr. Tunaona akhafa Allahu ridhahu fi taa, Mwenyezi Mungu ameficha radhi zake katika kumwabudu, katika taa. Pale kwenye toa unapomwabudu Mwenyezi Mungu, ukamtaja Mwenyezi Mungu, ukaswali, ukafanyaje, radhi za Mungu zipo, lakini kaficha, huoni. Kwa nini kaficha? Ili watu wajipendekeze, liarakabu fihi nasu, ili watu wajipendekeze zaidi katika kumtii Mwenyezi Mungu, ili upate hicho kitu cha thamani. Na katika duniani na akhera hakuna kitu cha thamani kuliko radhi ya Mwenyezi Mungu. Akhfa ghadabahu fil maasi, Mwenyezi Mungu ameficha hasira zake katika maasi, lakini akhfa waliyahu fima baina nnas, amemficha walii wake, kipenzi chake mbele za watu, baina ya watu, lengo ili watu waheshimiane wote, kwa sababu huwezi kujua ni nani wali. Rubba ashghatha madfu'un bil abwabi law aqsama ala Allahi la abarra. Yawezekana mtu ambaye ni timtim nywele zake ovyo ovyo anavyoonekana mbele ya watu, lau ataomba mbele ya Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu atamkubalia dua yake. Huenda huyo ndo waliyullah, ndo kipenzi cha Mwenyezi Mungu. Kwa Mwenyezi Mungu amemficha wali ili watu wajitahidi kumwadhimisha, kumtukuza, kumpenda, kumfurahikia, Kila mtu, watu wathaminiane. Sasa unaweza unayemdhani ndiye, kumbe siye, ndivyo inavyokuwa. Lakini akhfa isma al-a'zama, akhfa isma al-a'zama, Mwenyezi Mungu ana jina hilo inaitwa Ismul A'zam. Watu wanawazuoni mpaka leo wanahangaika kutafuta Ismul A'zam ni ipi. Wengine wanasema ni Hayy ya Hayy ya Qayyum, wengine wanasema ni Allah, wengine ni Rahman. La tafutwa hilo kama Lailatul Qadr. Maana yake hiyo Ismul A'zam, kama utamuomba Mwenyezi Mungu kwa jina hili, kwa kutumia hiyo Ismullahil A'zam, dua yako itakubaliwa, hakuna pazia. Lakini akhfa Allahu lisma al-a'zama, amelificha hilo jina lake tukufu. Kwa nini? Liyuadhimu kulla ismi min asma'ihi, ili watu waadhimishe kila jina katika majina ya Mwenyezi Mungu. Wa akhfa salata al-wusta, akaificha salatul wusta. Bado wanawazuoni wanahangaika salatul wusta ni ipi? Ni alasiri au ni salati subhi au ni nini? Bado. Kwa nini wameficha? Ili watu wajitahidi sana katika kila swala kutadhara, kwa sababu huwezi kujua kwamba ni ipi. Lakini ameficha Mwenyezi Mungu, akhfa Allahu sa'ata al-ijaba, ameificha saa ya kujibiwa dua, ili kila wakati ujibidishe katika kumuomba Mwenyezi Mungu. Lakini pamoja na hayo, akhfa qabula tauba, ameficha kukubaliwa toba, ili kila wakati unamuomba Mwenyezi Mungu. Lakini angalia pia, akhfa Allahu thawaba, amezificha thawabu, ili mradi kila cha thamani kubwa kimefichwa, mpaka akhfa Allahu almauta, ameaficha mauti, ili kila mtu ajitahidi sana ajue time yoyote anaondoka na kwenda akhera na kwenda kaburini, ili kila mtu aishi kama Mwenyezi Mungu anavyotaka. Mwisho, akhfa Allahu lailatal qadr, ameficha Lailatul Qadr ili kila usiku katika mwezi wa Ramadhani mtu auone ni usiku wenye thamani, asimame kufanya ibada, amwabudu Mwenyezi Mungu kwa hakika. Hiyo ndio sababu kubwa ya kufichwa Lailatul Qadr. Twende kidogo kwamba sasa Lailatul Qadri tutafute usiku gani haswa. Twende na Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim kwa hadithi ambayo imepokelewa na Abi Said al-Khudri. Anasema anna Nabiya sallallahu alaihi wasallam kana yujawiru fi Ramadhan al-ashra allati fi wasati ash-shahr, kwamba Mtume kana yujawiru alikuwa anakaa itikafu katika mwezi wa Ramadhani, katika kumi ambalo ni kumi la kati la mwezi wa Ramadhani. Yani katika kumi la kati Mtume alikuwa anakaa sana itikafu. Fa idha kana hina yumsi min 20 laila, inapokuwa sasa, anapokuwa yeye katika ile siku ya ngapi? 20, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam anarejea nyumbani kwake. Ule usiku wa 21 alikuwa anarejea, anarudi. Itikafu alikuwa ameanza kukaa kumi la kati. Huyu Abu Said al-Khudri, sahaba wa Mtume, asema fakhataba an-nasa, siku moja akahutubia watu. Ile siku ndio anataka aende nyumbani, na wanajua kwamba siku hii sasa waliolala kila mmoja akusanye kigodoro chake nini, turudi. Fakhataba an-nasa, akahutubia na watu. Faqala, akawaambia katika hutuba yake, kuntu ujawiru hadhihi al-ashara, nilikuwa nakaa itikafu katika kumi hili la kati. Thumma qad badali, kisha hakika imenidhihirikia mimi, an ujawira hadhihi al-ashara, an ujawira hadhihi al-ashara al-awakhir, Kwamba nikae itikafu hadhihi al-ashrat al-awakhir, hadhihi al-ashr al-awakhir, nikae itikafu katika haya makumi ya mwisho. Faman kana i'takafa ma'i, yoyote aliyekaa itikafu pamoja na mimi, falyathbut, kwamba atulie, fi ma'takifihi, sehemu yake ya kufanya itikafu. Waqad uritu hadhihi al-laila, na ni kwamba nimeonyeshwa katika usiku huu. Waqad uritu hadhihi al-laila, na hakika nimeonyeshwa ni usiku huu. Kwamba ni usiku gani huu? Usiku wa 21. Maana ule usiku ndo mtume alikuwa anarudi. Sawa. Sasa ule usiku wa 21 mtume akaanza kukaa itikafu. Usimwige, lakini yule ni mtume. Utashangaa mbona anasema usimwige na laqad kana lakum fi rasulillah, amekuwa mtume ni kiigo chema. Ni kwamba fanya jitihada kutokana na hali yako, au unajiona hali ni kubwa, wewe mwezi wa Ramadhani wote piga tu usiku, unafahamu, usiku usipite, fanya hata raka mbili, soma chochote kinachohusiana na Mungu na mtume, mtaje sana Mwenyezi Mungu usiku. Asema kad uritu hadhihi laila, nimeonyeshwa usiku huu. Thumma nusituha, kisha nikasahulishwa. Thumma qala an-nabii, kisha akasema mtume, fabtaghuha fil ashri al-awakhir, itafuteni Ramadhani katika makumi la mwisho. Shuf'an wa witra, huwa usiku uwe ni shufa au uwe ni witri, kwamba uwe ni witri iwe 21, 22, 23, 24, 25, 26, zote anasema piga. Lakini kithirisheni katika zile siku za mwisho, zile siku za witri, anasema ndio mkithirishe sana ibada. Imeeleweka? Lakini ni kwamba kumi la mwisho ndio kujitahidi zaidi. Yaani maana yake ni kwamba kama una udhuru ambao unakuzuia zuia siku nyingine katika usiku mwingine wa Ramadhani, basi hakikisha udhuru huo usikuzuie katika kumi la mwisho. Ndio maana yake. Umefahamika? Kuna bwana mmoja anaitwa Abdullah bin Unais. Abdullah bin Unais, yeye alikuwa akikaa porini huko, na kilichokuwa kinamfanya akae porini, alikuwa na ngamia ambaye hawezi kuwaacha, na akawa anakaa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika Ramadhani akaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, fa akhbirni an lailatin ati usalli ma'akum fil masjid, naomba uniambie siku maalumu ambayo mimi nije niswali pamoja na nyinyi msikitini. Faqala lahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume akamwambia, inzil lailata 23, fika hapa msikitini usiku wa funga 23, usiku wa 23 Ramadhani. Kwa maana hapa Mtume anatuambia usiku wa 23, usiku wa 21, mpaka hapo tumeona ndio nyusiku ambazo tunatakiwa kuitafuta Ramadhani. Nini? Lailatul Qadr. Mwisho tuangalie masimulizi ya msimamo wa Saidina Abu Bakar. Hii hadithi kwanza, inzil lailata 23, fika usiku wa 23. Hapa usije ukakaidi kwamba mbona Mtume kamwambia yule bwana afike siku ya 23, ukasema bwana 23 ndo yenyewe tu, asingemwambia. Si ajabu ndo yenyewe siku hiyo alomwambia wakati wake, wakati wa Mtume. Lakini siku zetu ya 2022 Kwa hiyo alimwambia sasa Mtume anaona, anajua, sio? Akamwambia wewe hakikisha unafika usiku wa 23. Sasa sio ukajidai wewe ni Abdullah bin Unais ukaivizia ile 23 tu. Umeeleweka? Utba bin Abdurrahman anasema hadathani abi, alinihadithia baba yangu kwamba qala, asema huyo baba yake alikuwa anataja taja Lailatul Qadri ni nini, tutapataje Lailatul Qadri? Maana hata maswahaba walikuwa wanatafuta Lailatul Qadri, lakini ni mbele ya Abubakar. Abubakar akamwambia ma ana bimultamisiha bishaiin sami'tuhu min Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam illa al-ashr al-awakhir, mimi sitafuti hiyo Lailatul Qadri kutokana na jambo ambalo nimelisikia kutoka kwa Mtume. Abubakar anasema sitafuti Lailatul Qadr kutokana na jambo nililolisikia kutoka kwa Mtume isipokuwa ashrul awakhir, katika nini, kumi la mwisho. Fa inni sami'tuhu yaqul, hakika mimi nilimsikia akisema iltamisuha fi tis'in yabqina, tafuteni Lailatul Qadr katika siku 9 zilizobaki kwenye mwezi. Siku 9 manake kama 30 toa 9 21, si ndio? Manake tafuteni siku ya 21. Au fi sab'a yabqin, au siku yenye 7 inayobakia, siku 7 zinazobakia, manake nini? 23. Au fi khamsin yabqin, au katika 5 inayobakia ni siku gani? Usiku wa 25. Au fi thalath yabqin, au usiku wa 27. Au akhir shahr, au ule usiku wa mwisho wa mwezi, kesho Idi. Kesho Idi, ule usiku wake itafute Lailatul Qadr. Wa kana Abu Bakar yusalli fil 20 min Ramadhan ka salatihi fi sa'iri sana, alikuwa Sayyidina Abu Bakar akiswali katika zile siku 20 zile za mwezi wa Ramadhani, siku 20 za mwezi wa Ramadhani kama anavyosali katika miaka mingine yoyote Abu Bakari. Lakini fa idha dakhala al-ashru al-awakhir ijtahada, ikifika lile kumi la mwisho anajitahidi. Sasa ndugu zangu, sisi tusimuige Abu Bakari, sababu Abu Bakari mwenyewe anaambiwa kawashinda maswahaba wote, bishaiin istaqarra fi qalbi, kwa jambo ambalo kutokana na kitu ambacho kimo katika moyo wake. Rakaa zake mbili ni rakaa zetu milioni, au sio? Kwa hiyo sisi tujipinde kwa Mwenyezi Mungu kutokana na hali zetu, na ni huu mwezi wa Ramadhani kutumia vizuri kama itakiwavyo. Qala Abu Musa al-Ash'ari, ruwiya ani nabii fi lailatil qadr, ilipokelewa kutoka kwa Mtume kuhusu Lailatul Qadri annaha, kwamba Mtume anasema lailatu 21, annaha lailatu 21, kwamba usiku wa Lailatul Qadr ni usiku wa 21, wa lailatu 23 wa 20, kwamba na usiku wa 23, wa 5 wa 7 wa 20, na usiku wa 25, usiku 27, wa akhiru laila min Ramadhana, na usiku wa mwisho wa mwezi wa Ramadhani. Kwa sura hiyo sasa, Bibi Aisha anatuambia alikuwa Mtume yujawiru al-ashru al-awakhir min Ramadhan, akikaa itikafu kumi la mwisho la Ramadhani, na anasema taharrau lailatal qadr fil ashr al-awakhir min Ramadhana, itafuteni Lailatul Qadr katika kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Kwa msimamo huo basi ndio maana ikawa Lailatul Qadr ni usiku wa cheo, na tafsiri yetu tukawa inna anzalnahu fi Lailatul Qadr, hakika Tumeiteremsha Qur'ani katika usiku wa cheo. Usiku huo walillahi alhamdu tuliudiriki mwaka jana. Tuliudiriki mwaka jana sehemu kubwa tulikuwepo hapa. Lakini baadhi ya wale ambao tulianza nao Ramadhani mwaka jana hawakudiriki usiku wa mwaka jana. Na wale tuliodiriki nao mwaka jana, jamaa zetu wengi tu wako makaburini. Na katika Ramadhani ya saa hii, darasa kama hii, walikuwa ni wazima kabisa. Hana matarajio kama Ramadhani inayokuja hatoidiriki Lailatul Qadr. Kwa sababu hatujui kama tutaidiriki Lailatul Qadr, basi hizi ni usiku, kila usiku wa kuanzia leo Ramadhani, wejipinde tu kwa Mwenyezi Mungu, ukifanya toba, ukimwomba msamaha Mwenyezi Mungu, si ajabu usifike hilo kumi la mwisho la mwezi wa Ramadhani. Na ukilifika, fahamu kwamba kuna waliofika ambao wako makaburini na imani wanatamani laiti wangepata Lailatul Qadri hii inayokuja, ili wajipinde sana, makaburi yao yawe ni nuru, ni bahjatan wa surura wa nur. Makaburi yao ni bahjatun wa sururun wa nur, iwe ni furaha na nuru makaburi yao, na yawe ni raudha min riyadhil janna. Wassalamu alaikum.